Na ilikuwa kitambo sana, nimesema ni zaidi ya miaka. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati walipofanya hivyo, wakati walipopinga wana wa Israeli, Mungu alisema aje? Alisema Waamaleki nitafuta majina yao, nitawaondoa kwa uso wa ulimwengu. Mnanisikia?
Mm.
Usiwahi pinga mtu asiingie kwa hatima yake. Usiwahi pinga mtu asifanyishe kazi kipawa chake. Usiwahi pinga mtu yeyote asifanyishe kazi huduma yake. Jameni, ukiona mtu anaingia kwa pesa, usiwahi mpinga asiingie kwa pesa. Unaweza pinga Mungu. Kuna wale wanakasirika wakiona mtu anajengeka, wakisikia umepata kaploti wanakasirika, lakini hawajui they are opposing God. Na wakati Waamaleki waliposimama kinyume cha Israeli, Mungu aliapa kwa jina lake, na nataka nikwambie, Mungu akiapa lazima atimize.
Amen.
Hiyo hawezi kugairi. Eh?
Ndio.
Hey, hey. Mnajua yule mtu mnataka kwenda na yeye jehanamu, Mungu alimtenganisha na toba. The devil ambaye watu wanaamini, shetani ambaye watu wanafuata, alitenganishwa na kutubu, alitenganishwa na kuungama. Hakuna siku shetani ataona dhambi, hakuna siku shetani ataona makosa yake. Shetani alitenganishwa na kutubu dhambi. Ndio sababu Biblia inasema aligongwa kichwa, akajeruhiwa na ako na jeraha kwa kichwa yake ambayo pia itatumika kumwangamiza siku ya mwisho.
Amen.
Kwa hivyo kuwa rafiki wa shetani ni kuwa rafiki na mwenda wazimu.
Ana akili.
Kufuata shetani ni kufuata mwenda wazimu. Hae, kuna dhambi unafanya unakuwa amani man, licha ya kwamba unarukaruka kanisani, haleluya, tumwambie Bwana asante. Mungu anaona wazimu, maana the man you are following is a mad man. Kama kuna mtu hatufai kufuata, kama kuna mtu ambaye hatufai kufikiria habari yake ni shetani. He is a mad man. Na ndio sababu akikusengenya anafikiria anaongea ukweli kukuhusu. Eh? Ukisikiza shetani akisema Charles ni masikini, na unakuwa convinced ya kwamba this man is a poor man. Hebu imagine unakubaliana na wazimu mwenye amerarukiwa na manguo na hana nguo, anakwambia this man is a poor man, na wewe unasimama pale unaambia huyu mwingine this man is a poor man. Kuna kaujumbe kafupi niliandika, nikasema naomba Mungu anipatie passion ya kuchukia mambo ya mwili pamoja na shetani. Anipe passion ya kuchukia, niwe na ile kitu inaitwa perfect hatred, chuki hakika ya shetani na tamaa ya mwili.
Amen.
Maana nimejua the devil is a mad man, na anang'ang'ana na mimi sana, but hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alisema atawaondoa from the face of the earth.
Amen.
That is 17 verse 14. Tunafaa kujiuliza, who is the Amalek? Huyu Mungu anasema haribiwe, maana naweza kuhubiria ujumbe lakini ukose kujiuliza who is Amalek. Bwana Yesu apewe sifa. Genesis 36 verse 12 inasema Timna was a concubine of Eliphaz. Nataka muone ni nini hii inasababisha usiende mbele. Ni nini hii inasababisha usisonge kwa hatima yako?